Nashukuru sana kwa kuhudhuria hafla hii ya kuzindua tawi letu jipya la banki ya Mwanga Hakika Bank.
Honorable Guest of Honor, I'm happy to recall that last year, in 2020, during the same month of August, the country witnessed a historic moment when the merger of three banks, that's the Mwanga Community Bank, EFC Tanzania Microfinance Bank, and Hakika Microfinance Bank, was successfully culminated with formation of the merged bank, which is now known as Mwanga Hakika Bank.
Na sasa baada ya kumaliza mwaka mmoja tu, tuko hatua za mwisho za kufikia ngazi ya tatu, yani kufikia hadhi ya benki ya biashara.
Lakini walipoungana tayari, umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu, wakawa kwenye levo ya mtaji wa bilioni 5. Lakini kwa kipindi cha mwaka mmoja, ukiwa katika levo ya benki za biashara, maana yake unatakiwa uwe na mtaji wa shilingi bilioni 15. Benki hii ya Mwanga Hakika hii leo tunavyoongea wamevuka mtaji huu wa bilioni 15. Naomba tuwapongeze.
Kwa hivyo unavyoona tawi linafunguliwa hapa, hiyo maana yake ni kwamba moja, biashara inafanyika, lakini pili, Mheshimiwa Rais ametuagiza kwamba katika shughuli zetu tuone kwamba tunazalisha ajira. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi na hakika hapa kwenye checklist yangu na tiki kwamba kuna ajira imezalishwa hapa.
Kwa niaba ya Mheshimiwa Spika, karibuni sana sana Dodoma, na tumefurahi kwamba mmetusogezea huduma hapa, kwa sababu hapa itakuwa rahisi hata kwetu sisi wabunge kuja kufungua akaunti zetu binafsi, lakini pia kuja kuwashawishi ili mlete matawi zaidi kwenye majimbo yetu huko, nao wapate huduma za Mwanga Hakika Bank.
Lakini pia nitumie nafasi hii kwa kuwafikishia salamu zenu kutoka kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, anawasalimia sana wana Mwanga Hakika Bank. Pia Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naye amenituma kuleta salamu, pokeeni salamu zake. Mheshimiwa Rais ameniagiza niwaambie kwamba moja, amefurahishwa sana kwa kitendo chenu cha kuanzisha benki hii kutoka wale washirika ili kuendelea kuongeza wigo wa taasisi za kifedha hapa nchini. Lakini mbili, amewapongeza sana kwa kitendo chenu cha kuwafikiria kufungua benki hapa makao makuu ya nchi Dodoma. Mtakubaliana nami kuwa mwaka mmoja ni kipindi kifupi kwa kuwezesha benki hii kukua kwa kiwango hiki, lakini pia hata kutanua wigo wa kuwa na matawi mengi kufikia 7. Hili ambalo linafunguliwa leo la 7, jambo hili linahitaji kupongezwa. Hongera sana. Kwa niendelee kuwapongeza tu kwa kukamilisha kwanza ule muungano wenu kuwa muungano ulio kamili, na sasa tumepata chombo rasmi kinachoitwa Mwanga Hakika Microfinance Bank. Kama benki na mwaka mmoja mna matawi 7 na mna mtaji nilioutaja hapa, nyie ni wabunifu, ongezeni tu ubunifu. Tunataka nyie muwe kimbilio la wajasiriamali pamoja na wakulima. Hao wajasiriamali ndio wale wafanyabiashara wadogo wadogo, wafanyabiashara wakati, wafanyabiashara wakubwa. Tukiongeza na kundi la wakulima, tunatamani sana tuone wote wakikimbilia Mwanga Hakika Bank. Kwa hiyo jitihada zote hizi na mpango ambao leo mmeuleta ambao unaunga mkono serikali kwa kuanzisha benki na kutoa fursa zote hizo, sisi kama serikali tumefurahi sana kwa kutuunga mkono kwa kuanzisha benki hii ambayo pia itasaidia katika kukuza uchumi wetu wa nchi, na hasa malengo yetu ya kufikia mwaka 2025 ya kutoka sasa kwenye uchumi wa kati ulio chini tuwe kwenye uchumi wa kati lakini ulio juu. Ndio malengo yetu. Kwa hiyo baada ya kusema haya, sasa niko tayari kutekeleza shughuli iliyoleta hapa ya kwenda kuzindua tawi la benki. Na washukuru sana. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki Mwanga Hakika Microfinance Bank Limited ili ipate wateja wengi kweli kweli.